Amina.
Amina.
Jambo la pili, kila kijana anafanya makosa mengi sana. Ili ufanikiwe lazima uwe na maisha. Ili ufanikiwe lazima uende kwenye hatua ya kutubia makosa ya ujana. Hata leo nikwambia umefanikiwa, sio kweli kama hutatubu. Sio kweli kama hautatubu jinsi ulivyomdanganya binti wa watu. Sio kweli kama hautatubu jinsi ulivyomdanganya mwanaume wa watu Sengerema kwamba wewe hauna mtu, kumbe unaye huku Mwanza.
Amen.
Umenielewa ninachosema? Kwa hata ukinyanyua mikono juu, pokea baraka. Hamna. Haziji hivyo, haziji hivyo. Msingi huu ni wa muhimu sana. Sema amina. Hebu soma ili andiko litakusaidia. Zaburi 25 mstari wa 7. Zaburi 25 mstari wa 7. Zaburi 25 mstari wa 7. Inasemaje? Zaburi 25 mstari wa 7.
Zaburi 25 mstari wa 7.
Ndio.
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu,
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu.
wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako.
Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako. Maana yake nisikilize. Hata kama umeokoka unahitaji ukombozi. Lazima utubie vitu vyovyote vinavyokufuatilia. Kuna watu wanalia kwa ajili yako. Kuna watu wameona maisha yao hayafai tena, ni kwa ajili yako. Yale makosa na zile dhambi zinaweza kukufanya usifanikiwe. Ni muhimu sana ukaelewa. Biblia inasema hivi, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Fanikiwa.
Ni muhimu ukajua hicho, kitakusaidia. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mwambie mwenzako, mimi natubu leo,
Mimi natubu leo.
niachane na makosa ya ujana.
Sana na makosa.
Kwa Mungu, hata kama umetembea na wanaume. Rafiki yangu mmoja sasa hivi anafanya kazi, aliniambia, baba, nimetembea na wake 90, najua kila aina ya mwanamke. Mpaka ukimwambia omba toba unasema hivi, Mungu atamsamehe wote hao. Umeelewa ninachokisema?
Amina.
Sasa lakini Bwana akaniambia nina uwezo wa kumsamehe mtu, sihesabu makosa mimi. Maana anasema kama Bwana angehesabu makosa nani angesimama? Lakini kwake kuna msamaha ili yeye aogopwe. Pokea neema ya kusamehewa na Bwana. Heri waliosamehewa dhambi zao, ambao Bwana hawahesabii hatia.
Amen.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
I receive.
Ili uwe na msingi wa mafanikio. Afichaye dhambi hata fanikiwa.
Fanikiwa.
Dhambi ukitenda lazima uitubie. Ili ufanikiwe kimungu, lazima utubie dhambi. We ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, hayajapita Bwana. Yatubie ili yapite. Otherwise kuna kitu kinakufuata. Ulikosanya wakati wa ujana wako. Kuna watu wanahama kanisa vibaya, anakosana mchungaji wake, atubie ile dhambi. Laana itakufuata, uweze kufanikiwa. Kuna watu wametoka kijijini, alikuwa anaenda kuchunga ng'ombe, amemtoroka babake huku kwa sababu anaendesha bodaboda, hataki hata kupokea simu ya babake. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Hata babako ni mchunga ng'ombe, mlikuwa mnachunga pamoja, wewe umeinuka unaendesha pikipiki sasa hivi. Ni muhimu ukajua lazima uitubie ile dhambi. Kuna laana inamfuatilia mtu kwa sababu ya makosa ya ujana. Kuna watu mna ahadi za watu ya kwamba oh, mimi nitakuoa, usihofu, mimi nitakuoa. Kuna vibinti ni viovu sana, vinachukua nani, unaona mwanaume watu anapiga mawe, anamsomesha binti. Umenielewa ninachosema? Anamsomesha binti. Binti anampa hope tu, takuwa pamoja. Kumbe binti anampenda mwingine kwa siri. Akianza kuinuka huyo amechoropoka. Alafu anaingia kanisa fulani, na hilo kanisa wanafundisha baraka ufanikiwa, naye anasema atafanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Zitubie dhambi zako. Kuna watu ni wazuri kuwatukana watumishi wa Mungu. Wako watu wanapata laana tu kwa kuwasema vibaya wapakwa mafuta, hawawezi kufanikiwa.
Amina.
Aliniambia kijana mmoja, yani tangu nilivyoanza kusema vibaya hakuna nilichofanya zaidi, nimeingia kwenye matatizo. Naomba tu Mungu anisaidie nimrudie Bwana. Nikasema afadhali umepata haki. Afadhali umepata haki.
Yatubie makosa ya ujana. Sema amina, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hizo ni kanuni za lazima kwa kijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, shughulikia uchawi unaokufuatilia wakati wa ujana. Target kubwa ya wachawi ambao ndio chanzo cha watu kutofanikiwa ni vijana. Mashambulizi yote mjini ni vijana. Wakikaa kwenye kila kijiji, wachawi wanaibua mada za kuharibu vijana. Isaya 47:12. Isaya 47:12. Ehe.
Biblia inasema,
Ndio. Soma.
simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako.
Ehe. Ndio. Uliojitabisha nao tangu ujana wako. Simama na huo uchawi. Hapa kanda ya ziwa, ndugu zangu, watu mambo ya uganga ni kama kawaida sana. Na wanaona ni kimbilio. Lakini unajua hakuna kitu kinachomuuzi Mungu kama uchawi. Ndio uzinzi unamuuzi Mungu, lakini cha kwanza ni uchawi. Na kuwafuata waganga, wale waganga ni agents of witches, of witchcraft. Ni mawakala wa uchawi. Hakuna mganga anayefanya uganga pasipo uchawi. Kwa kama uliwahi tumia vitu vya kiganga, hata kama umeingia kanisani, lazima utubie. Umenielewa ninachokisema? Uchawi wowote, ulikunywa dawa, ulienda kwa mganga, imetosha tu. Ile ni nguvu ya kufanya usifanikiwe. Nyanyua mkono wako juu. Kuna point nyingi, sitazigusa zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikutembelee.
Amen.
Pokea neema ya kuwa kijana mzuri mwenye mafanikio.
I receive. Amina.
Baba, asante. Shusha mikono kwanza. Roho wa Mungu anasema kidogo kidogo sana. Pointi ambayo itakusaidia nyingine, jifunze kufurahia ujana wako. Mhubiri 11:9. Kufurahia ujana sio kutenda dhambi. Niseme hapa. Mhubiri 11:9. Mhubiri 11:9, soma. Na ninatamani kila mmoja maandiko haya yawe na yeye. Nimesema kama hauta
Soma. Mhubiri 11:9 inasema, wewe kijana uufurahie ujana wako,
Wewe kijana ufurahie ujana wako.
na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako.
Amen. Ishia hapo hapo. Watu wengi wakati wa ujana wanapenda mambo ya huzuni kwa sababu wanafikiri dhambi ina uwezo wa kufurahisha. Kufurahia ujana sio kutenda dhambi. Kufurahia ujana ni kutumia sawasawa nafasi ya ujana ulio nayo. Kwa mfano, kama ningoja niongee tu kawaida, kwa kijana kutopiga mswaki siku mbili sio kufurahia ujana. Kijana anakuwa na nguo za ovyo kwa sababu eti ni maskini. Afadhali uwe na nguo mbili nzuri, furahia ujana wako. Kijana analala mpaka saa 5, huo sio kufurahia ujana. Wewe ni mzee sasa. Kuanzia saa 2 usiku uangalie mafilamu usiku, alafu unaamka saa 5 asubuhi. Kuku wamekutangulia, nzi wameamka, bata wote, hata wavivu wale wa bata wa mtaani wote wameamka, unawakuta nje ko ko ko. Hii sio namna ya kufurahia ujana. Hiyo ni unapopoteza muda kwenye ujana wako, hufurahii ujana. Kijana anatakiwa atunze muda wakati wa ujana wake, kwa sababu wakati wa ujana, kama unaufurahia ujana wako, utakuwa mtu wa kuinvest, mtu wa kuwekeza. Huwezi ukaupoteza muda. Huwezi ukaupoteza muda. Mtu mmoja aliniambia, umefanikiweje kufanya mambo kwa muda mfupi namna hii? Nikamwambia sipotezi muda. Ukija mimi hata kwenye gari yangu naomba.
Maana ndio kazi naifanya. Maana kijana anayefurahia ujana wake, kile alichopewa na Mungu anakitumia sawa sawa, hapotezi muda. Na ili ujana wako uwe mzuri, Biblia inasema hivi katika Mhubiri 3:11, kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Sasa ni muhimu sana ukajua unapoenda na wakati na unapoenda na kipawa ulicho nacho. Kama kipawa chako ni kujenga, jenga sawa sawa. Kama kipawa chako ni kufanya kazi sheri, fanya sawa sawa. Wewe unacheka na kila mteja. Kama kipawa chako ni uinjilisti, hubiri kila mkoa. Kama kipawa chako, umenielewa ninachosema, ni kuendesha na endesha, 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 ni bajaji iendeshe sana. Kama kipawa chako, kuna watu wapo wanakaa tu vijiweni. Kama sio vijiweni, amekaa nyumbani. Sio kufurahia ujana eti mpaka unakaribia kuoa unamleta mke kwa mama, kwa sababu mama ana nyumba ya vyumba 16. Huyo kijana afurahii ujana wake. Kijana anayefurahia ujana wake akishafikisha miaka 18, 22 anatafuta geto. Lakini kuna watu wamelamaa kiakili tu kwa sababu nyumbani wana uwezo wa kumpikia ugali, kande, akala udaku na nini, mawaliwali yale, basi anaona siku zinaenda. Anafanya kazi, yuko kwa wazazi. Huyo mtu afurahii ujana. Kufurahia ujana sio kutenda dhambi. Kufurahia ujana ni kuzifurahia nguvu ambazo Mungu amekupa, kuzitumia nguvu za kuzalisha, kuzitumia nguvu za kufanya maendeleo. Huko ndio kufurahia ujana. Wewe unaendelea tu kuishi nyumba ya kupanga miaka 5, 8, hautafuti hata uwanja. Kufurahia ujana. Nisikilize hii somo la muhimu sana. Huwezi ukasema unafurahia ujana kwamba watoto waje kuhamia nyumba, mtoto ni mkubwa ndio mnahamia nyumba yenu. Sasa mzee ndio ameanza kuzeeka hizi, ndio anasema nyumba ya kupanga. Huyo mzee hakufurahia ujana wake. Lazima ifike hatua watoto, amina, kabla hata wajaanza kujifahamu sana, wako kwenye nyumba yao. Unasema hivi, huyu miaka 5 jamani imetosha. Nimenyanyaswa na mpangishaji huyu, lakini nagombana. Huyu anayekuwa na miaka 2 akiwa na miaka 5 nitakuwa kwenye nyumba yangu. Wewe unafurahia ujana wako. Uwe na mipango ambayo itakuheshimisha. Uwe na mipango ambayo itamtukuza Bwana. Sema amina. Kijana, ufurahie ujana wako. Ndio maana unaona vijana mapumbavu ni kutafuta tu ya kina mama kanisani yenye fedha. Kuna watu ni vijana wa kiume wanalelewa. Huo sio kufurahia ujana. Kijana wa kiume komaa bwana. Komaa, acha kuongea sauti ya kike. Hey mama, ubarikiwe sana. Hey, nashukuru. Wewe. Ili upate vifedha vya bure, hutaki kwenyeka. Unakuta kijana linawaza tu kuoa, sio kufurahia ujana. Unajua unawaza tu kitanda. Usiwaze kitanda. Very very dangerous. Unawaza kuoa, hujawaza hata stuli itatoka wapi. Hujawaza huyo binti atakuwa anakula nini. Huko sio kufurahia ujana. Unachukia sasa wengine wameinama, achana kuinama. Mimi si ndio umenifuata? Walisema yupo mtu anahubiri. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Usiiname sana. Niangalie mimi. Sema amina. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia chumba cha kijana, unakuta kila nguo inaweza kuonekana ambayo haionekani. Inaonekana. Unaingia chumba cha kijana unakuta kuna harufu, kuna uchafu. Hiyo sio namna ilitakiwa hata watu wasijue jasho yako. Hata kama hauna hela ya perfume, una sabuni hata ile 2000 inayonukia. Lazima kijana aufurahie ujana wake. Mungu anapenda kijana aufurahie ujana. Kama ndama anavyorukaruka vile. Sema amina. Kwamba sasa anaanza kukua.
Amina.
Mungu anapenda ufurahie ujana. Sema amina.
Amina.
Ndio maana huwezi ukawa na msukumo wa mafanikio kama ufurahie ujana. Utatamani zile skrini zenye tumbo wakati wenzako sasa hivi wameachana nazo. Utatamani simu za kawaida wakati wenzako nani. Huwezi ukasumbua kichwa. Kuna vijana wazembe sana, wazembe mno. Wanalala usingizi, ni mabinti hawajionei huruma.
Binti kabla kijana hajakukuta lazima usivutwe. Kuna mabinti ni wapumbavu. Wapumbavu, akiona gari anaongea yote mpaka mahubiri ambayo amekuta kanisani. Mwanaume tu amemuuliza tu, tunaweza tukawa na wewe, ni kweli tunaweza tukawa na wewe, hata nani Isaka alimpata Rebeka, sijui nini, baba yake yametoka kwa sababu umeona gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea neema ya kuwa na kipato mwanamke.
I receive.
Kabla mwanaume hajaja kwako uwe stable.
Oh yes.
Na hata kabla ya kipato ufurahie kwanza kuwa na kipato, sio kuwa na mwanaume.
Oh yes.
Pokea furaha ya kuwa na kipato kabla ya furaha ya kuwa na mwanaume.
I receive.
Amen.
Hiyo ni akili njema.
Oh yes.
Maana mwanamke mwema hatakosa kipato.
Amen.
Hebu furahia ujana wako kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wenzako anaimba wimbi. Yaani wewe huna kitu ambacho unaweza ukakifanya hata kanisani. Wewe ni shabiki tu wa wengine, huna kitu cha kuonyesha. Lazima kijana uwe na kitu cha kuonyesha. Hata utamchola mchungaji wako picha itaonyesha unafurahia ujana wako. Kama ni artist mzuri wa kuchora chola. Kama una uwezo wa kuongea vizuri, tafuta siasa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, sema amina.
Amen.
Lakini kuna vijana hawana mwelekeo, ni mob psychology, hajui aende wapi. Lakini ana kitu kizuri, ana uwezo wa kufanya vitu. Ana uwezo wa kufanya vitu. Zifanyie kazi kalama na talanta ambazo Mungu amekupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Furahia ujana wako.
Oh yes.
Kufurahia ujana sio kwenda kuangalia mpira, unawaangalia wenzako, wewe unawaangalia wenzako wanaingiza pesa. Unajua watu ni wapumbavu sana. Kufurahia ujana sio kwenda kuangalia mziki. Na wewe uwe na kitu ambacho watu wanakiangalia, wanapoangalia fedha inaingia.
Oh yes.
Sijui unanielewa ninachokisema?
Amen. Amen.
Sema fire, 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 fire.
Fire, fire.
Fire, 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 fire.
Furahia ujana wako.
Oh yes.
Kufurahia ujana sio kwenda kuangalia mpira, sio kuangalia makalio ya binti mpaka anakata kona. Hapana, sio kufurahia ujana. Umenielewa ninachokisema?
Amen.
Sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unayeangalia makalio ya binti, tafuta fedha ambayo binti ataangalia gari yako mpaka inakata kona.
Oh yes.
Amen.
Pokea neema ya kufurahia ujana wako.
Oh yes.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Maana ya kufurahia ujana ni nini? Oh my God, my Lord. Nasikia sasa nimalize. Hatuna muda. Kwa ajili ya mambo mengi tulio nayo, nyanyua mkono wako juu. Hebu nyanyua mkono alafu fumba macho, sema na Mungu kwamba Mungu, nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Asante kwa kuwa unalituma. Leo sitakuwa kama nilivyokuwa. Sitakuwa kama nilivyokuwa, maana neno lako linabadilisha. Umeniita kama kijana. Umenileta kama kijana. Oh Mungu wangu. Na nataka usinyoshe mikono mwingine, yani fumba macho wewe uwe na Mungu. Ni kama mtu anayebadilisha nguo chumbani peke yake. Uwe na Mungu peke yako sasa hivi kwenye mawazo yako. Mawazo yako uwe na Mungu peke yako, kwamba Mungu, ninalipokea hili neno. Kwa kuwa upako unafanya kazi na wanaoitikia. Nipe upako wa maisha yangu kubadilika.